Naam, shukrani sana mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini, na bila shaka unafahamu na vile vile kujua kwamba ni kipindi ambacho huangazia maswala katika nchi yetu ya Kenya, hususan maswala ya uongozi katika sekta mbalimbali, na vile vile wakati huo huo kukupatia nafasi ya kuweza kushirikishwa katika mchakato mzima wa uongozi, nia ikiwa ni kuboresha uongozi. Tunasema kwamba sio bora tu uongozi, lakini kuwepo kwa uongozi bora. Na katika siku za hivi karibuni, mtazamaji, swala nzima la uteuzi wa makatibu wasimamizi katika wizara mbalimbali, kwa kimombo Chief Administrative Secretaries, swala hili limekuwa likizua mdahalo mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile maandamano ya mrengo wa Azimio ama ukipenda upinzani, vile vile ni swala lingine ambalo limekuwa likiibua hisia mseto katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana tuko hapa kuweza kuangazia, je, masuala haya yana maana gani katika nchi yetu ya Kenya na ni vipi yanapaswa kuweza kuangaliwa. Tunakupatia nafasi vile vile uweze kujumuika pamoja nasi. Karibu sana. Na siku ya leo niko na mgeni kwenye studio, atatusaidia sana kuweza kuangazia masuala haya kwa kina zaidi. Ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kabarak na vile vile mchanganuzi katika masuala haya ya uongozi na vile vile masuala ya siasa, Daktari Michael Ndonye. Karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi siku ya leo.
Asante sana Magicho Mola.
Naam, karibu sana na bila shaka tutakuwa na wakati mwema sana ukiweza kutusaidia tu kuweza kuangazia masuala haya yanatuathiri vipi kama taifa, na vile vile tunakupatia nafasi ya kuweza kujumuika nasi katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile YouTube. Unatafuta pale MBCI TV na moja kwa moja kipindi cha Mwanga Uongozini utakuwa unashirikishwa moja kwa moja katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, karibu tena daktari, na tukianza tu makatibu wasimamizi 50 kuweza kuteuliwa pale hivi na Rais William Ruto, na hisia mseto, Wakenya wengi sana wakisema ya kwamba hawakudhania ama hawakutarajia ya kwamba kunaweza kuteuliwa idadi kubwa sana ya makatibu kama hawa. Na moja kwa moja tu, wewe ulichukulia vipi uteuzi huu?
Asanti sana Magicho Mola. Na kile kitu ningesema ni kwamba Wakenya wengi hawakutarajia, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kuna uteuzi unaenda kufanywa wa wale makatibu wasaidizi, lakini hatukutarajia kwamba watakuwa 50.
Naam.
Tulitarajia pengine watakuwa wachache pengine kuliko wale ambao walikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta, ama ingekuwa ama wakuwe the same number.
Naam. Okay.
Lakini wakati walisema ni 50 ni jambo ambalo lilishtua nchi na kila mmoja, mpaka wengine hata ambao wako kwa serikali walishtuka. So ni jambo ambalo tunaendelea kuzungumza kwalo, kujaribu kuchanganua iko na maana gani katika nchi, sana sana kwa uchumi.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mimi ninaweza sema vile nililichukulia mshangao, lakini vile tunavyosema siasa ndivyo hivyo, kwa sababu uamuzi ushafanywa.
Mhm. Mhm.
Sasa ni sisi tuone vile tutaweza kusonga na watu, vile tutaweza sasa kuuliza hata serikali waweze kuelezea kwa nini walionelea watu 50 na sio 26 ama sio 20 ama 10.
Naam. Okay. Mhm.
Ndio.
Kwa sababu daktari, vile ambavyo umeweza ukasema, utakuta kwamba kuna wizara ambazo tayari tunaona ya kwamba wameweza kupatiwa ama wameweza kuelekezewa makatibu hawa wasimamizi kama watatu hivi kila wizara.
Watatu.
Na unavyodadisi dadisi unafikiria kwamba kwa sababu naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kunukuliwa akisema ya kwamba makatibu hawa idadi hiyo itaweza kusaidia sana kuweza kuboresha na kurahisisha kazi katika wizara hizi. Na ndio hali ilivyo, kwa sababu wengine labda wanahoji kwamba hata kabla ya wao kuweza kuteuliwa bado tena kazi serikalini ulikuwa unafanyika.
Ukweli kabisa, na ndivyo tunastahili kujua kwamba lazima serikali ipatiane sababu. Lazima watatafuta sababu za kutuambia kwamba pengine watarahisisha utoaji wa huduma katika zile wizara. Lakini ikiwa unakumbuka vizuri, hata kwa muhula wa kwanza wa serikali ya Uhuru Kenyatta, hata wakati katiba ilianza kufanyika 2013 hawakuwa na ni hivyo ni vitengo ambavyo haviko katika katiba.
Okay.
Vingekuwa ni vitengo ambavyo viko na maana sana vile wanaelezea, vingekuwa katika katiba. So vile tunaweza sema hii ni mambo ya kisiasa.
Okay.
Vile Kenya Kwanza serikali wanajaribu kufanya, Ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi nao katika siasa, kila mmoja amepewa mahali kwa kushikilia. Kumbuka kwamba wasipofanya hivyo, hawa watu wanaweza hata kuungana na upinzani na inaweza kuwa ni pigo kubwa zaidi kwa Rais Ruto. So jambo moja ya kuweza, njia moja ya kuweza kuwanyamazisha ni kuwapatia mahali wanyamaze. Kwa hivyo hatuwezi sema ni kwa sababu wataboresha huduma. Actually vile watafanya, watakuwa wengi sana pale. Kuna waziri, kuna katibu, kuna the CAS.
Naam.
Sasa kuna hawa wengine watatu wameletwa. Kwa hivyo kuna conflict, kutakuwa na ile conflict of duty, na utakuta hapo wengi hata hawatawahi fika ofisini. Yeah. Wengi watakuwa tu wanakaa, wanapokea mshahara, wanafanya kazi zao, na wakuwe ni watu ambao pengine watatumika na serikali kama arsenals zile za kujibizana na upinzani na vitu kama hizo.
Naam.
Yeah. So kazi nyingi sana pale ni ya kisiasa, sio kazi ya mwananchi. Yeah.
Na kuna kitu daktari umeweza kutajia kwamba labda kwa sababu vile ambavyo unaweza ukasema ni ya kwamba ni kama Rais William Ruto amekuwa katika shinikizo kubwa sana ama ile pressure ya kuweza kuwazawadi wale ambao labda waliweza kusimama na yeye wima kabisa katika kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kupata ushindi katika uchaguzi uliopita.
Yeah.
Lakini naam, hii hatua ambayo amechukua inakuwa vipi aufikiria kwamba labda wale ambao sasa ni hata wafuasi, Mkenya wa kawaida hataona ya kwamba labda hii ni hatua ambayo itaweza kumgandamiza zaidi, itaweza labda kumlemaza zaidi, itaweza labda kufanya hali yake ya kigharama ya maisha kuwa ngumu kabisa, na hivyo basi labda kwa njia moja ama nyingine kusikitishwa na uongozi wa Rais William Ruto.
Yeah, ni kweli kwa sababu siasa zinachezwa namna hiyo. Siasa ya Kenya ni ile siasa tunaita representation. Kwa hivyo kiongozi yeyote ambaye atakuja katika mamlaka katika nchi hii, kwa sababu uongozi wetu ni wa representation, hawatazingatia wananchi.
Naam.
Kumbuka tuko na wananchi ni kama milioni 50 hivi wananchi, na mwanasiasa anaangalia, anaona ikiwa for example ni mahali fulani, kiongozi wa hiyo kikundi mahali fulani, nikichukua huyo kiongozi wananchi wata feel represented.
Okay.
Kwa hivyo hata wakati Ruto aliweza kuchagua hawa wasaidizi wa makatibu 50, utasikia kuna watu wengi sana wamefurahi. Utasikia ukoo yenu mmefurahi, hii kabila imefurahi, ati sisi tumewekwa ndani, sisi tumewekwa ndani. Kwa hivyo unachukua mtu mmoja anakuwa ananyamazisha hao wengine wote. Kwa hivyo wananchi sioni wakikuwa na nguvu sana ya kuweza kuzinikisha pengine serikali iweze kupunguza hao watu, kwa sababu hao watu ni kuenda wataenda tu mashinani, alafu waende na rais, alafu waambie wananchi, si nimepatia kijana wenu ama msichana wenu kazi, kwa hivyo mko ndani, kitu kama hiyo.
Naam.
So hivyo ndivyo siasa iko, na kwa sababu sisi siasa yetu ni representation, hao wachache hao wataweza kunyamazisha wale ambao ni wengi na ni wananchi.
Ehe. Okay. Na hivyo wakati huo huo kumaanisha kwamba vile vile kwa sababu majina haya yote 50 ambayo tumeweza kuona katika hiyo orodha ni ya viongozi ambao wanajulikana, wamekuwemo, wengine wameweza kuhudumu kama magavana, wengine kama maseneta, wengine kama wabunge na katika nyadhifa zingine. Naam, ile ahadi ya kwamba itakuwa ni serikali ya kutoka chini kwenda juu na vile vile kuangazia wale ambao wanaitwa mahasla, na sasa waziwazi hakuna labda hata jina hata mmoja hivi ambao tunaweza tukasema hii ni ngeni kabisa ya kuweza labda kumwakilisha yule hasla. Vile vile hii haitafanya Wakenya labda waweze kubadilisha nia yao.
Kwanza Magicho, haiwezi kuwa ni jina geni kwanza, kwa sababu yule hustler ili akuwe hustler, kuna hustler meaning, kuna maana ya hustler mara mbili. Kuna vile tunajua hustler na kuna vile serikali kisiasa inajua hustler.
No.
Hustler kwa Rais Ruto ni yule mtu alijitokeza wakati alikuwa anapigania uongozi akaweza kumuunga mkono.
Okay.
Na yule mtu alijitokeza akaweza kumuunga mkono, hawezi kuwa ni mtu ajulikane.
Lazima ikiwa hakuwa anajulikana, alijulikana wakati huo.
Kumuunga mkono ni kwa kumpigia kura ama kukua pale juu katika labda kuweza.
Kumuunga mkono ilimaanisha kwanza kupinga serikali ya Uhuru Kenyatta na kupigana na ile mieleka ambao walikuwa wanapigwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Hao watu lazima tungewajua.
Okay.
Ndio. So hakuna venye angekuwa ni mtu ambao hatujui ama hajulikani mashinani. Kile kitengo kingine ni kile kitengo ambacho kinapatianwa na wale magovernors.
Okay.
Hao ni watu pia ambao governors wanasema tafadhali rais, patia huyu mtu kazi, alinisaidia na mimi nikakusaidia. So unakuta hata wakati uliona hiyo list imetolewa, utakuta ni magavana wengi sana walikuwa wanashukuru huyu Rais Ruto.
No.
Kwa nini gavana anashukuru Rais Ruto? Kwa sababu alikuwa anajua huyu ni mtu ambaye alisukuma yeye mwenyewe. Juu niliona magavana kadhaa wanasema tunakushukuru Rais Ruto kwa sababu ya kuchukulia mtu wetu kuwa CAS.
Okay.
Unashindwa gavana ametoka wapi? Kwa hivyo huyo mtu alikuwa anajulikana na gavana. Aidha alifanya kazi na gavana pale mashinani kuweza kuconsolidate ile team ambayo iliweza kupeleka Ruto kwa urais, ama kwa njia moja ama ingine aliweza kufanya contribution kwa ule uchaguzi.
Okay. Naam, kwa hivyo itakuwa vipi basi daktari, kwa sababu vile ambavyo ilivyo kwa sasa ni ya kwamba wengi ambao labda wameweza kupata hizo nafasi ni vile ambavyo tumeweza tukasema ya kwamba ni hao ambao ni wandani ambao wameweza ama walionekana ya kwamba sana sana waliweza kusimama na rais katika kuweza labda kumuunga mkono na vile vile kuweza kumpatia ile support ama ile usaidizi ambao waliweza kuhitaji. Naam, kile ambacho sasa Wakenya wengi sana wanataka kuweza kujua ni zile ama yale madhara ya kiuchumi, kwa sababu inaonekana ya kwamba sasa wale wachanganuzi na vile vile wataalam wa kifedha wanasema kwamba mishahara pekee na marupurupu itakuwa kiasi kikubwa sana, na tuko katika nafasi ambayo labda saizi kwa Wakenya wengi wanasema kwamba gharama ya maisha imeendelea kuwa kubwa kabisa.
Ndio.
Naam, hii wakati ambapo sasa wataanza kupokea mishahara hii mikubwa na marupurupu hii mikubwa, unafikiria kwamba serikali itaweza kumudu?
Serikali itaweza kumudu kwa sababu kabla wafanye hivyo walikuwa wanajua kuna pesa. Kwa sababu kuna pesa ambazo zinapatianwa votes nyingi katika nchi. Vile serikali itafanya, serikali itatumia zile pesa ambazo zingetumika kwa maendeleo waweze kulipa wale wanasiasa, kwa sababu ni wanasiasa hao.
Okay. Naam.
Kwa hivyo serikali itaweza kwa sababu pesa iko, lakini pesa ya kuenda sasa kwa mwananchi ile ya maendeleo hakutakuwa, itapungua.
Kwa hivyo hakutakuwa na maendeleo mengi vile ambavyo tulitarajia.
Hakutakuwa na maendeleo kwa sababu much of the hata ukiangalia our budget in most cases inaenda kwa ile tunaita recurrent expenditure.
Naam. Expenditure. Naam, naam.
So vile tumefanya ni kuongeza pia ile recurrent expenditure itaenda juu zaidi.
Okay.
So the tax burden lazima itakuwa ni kubwa kwa mwananchi.
Itakuwaje? Okay. Aha.
Ile tunaita the wage bill lazima itaenda juu kwa sababu lazima hawa watu wanahitaji mishahara, wanahitaji magari, wanahitaji security and all those things.
Okay. Aha. Okay. Okay.
Na ndio unaona wachanganuzi wanasema karibu tuseme 460 million itakuwa inawaendea wale watu mishahara peke yake. Kwa sababu hapo sasa ukiongeza haya mambo mengine, hiyo pesa itakuwa hata zaidi kwa mwaka. Hiyo ni pesa nyingi ingetumika kufanya mambo mengine.
Okay. Ili tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi, na tukirejea katika pumziko la muda mfupi tuweze kuangazia swala nzima la maandamano ya upinzani. Upande ule mwingine daktari, kuna wale ambao wanahoja kwamba katika serikali ile mseto ya rais, alikuwa Rais Mwai Kibaki na vile vile kinara wa upinzani Raila Odinga, wanasema kwamba kulikuwa vile vile na mawaziri wengi kwa sababu sasa ile ya kuleta ile serikali ya mseto ya.
Inclusion.
Lakini wanasema kwamba licha kwamba walikuwa wengi, vile vile tuliweza kuona hali ya uchumi iliweza kuboreka. Kwa hivyo kuna wale ambao wanahoji hata kama wako wengi hivi, haimaanishi ya kwamba uchumi unaweza ukazorota. Sijui unachukulia vipi?
Kenya ni kampuni kubwa. Ikiwa ni kampuni kubwa na inahitaji wafanyakazi wengi, basi hiyo argument itaweza.
Okay.
Lakini vile tuko tunajua vizuri sana, hawa ni ma CAS watatu wanatumwa kwa One ministry.
Okay.
Sioni vile ati watakuwa wakiwa wengi watafanya kazi, kwa sababu kazi ikiwa ni ya ministry, tuseme Ministry of Agriculture, kazi ni moja tu ikiwa ilikuwa inafanywa na watu wawili wakati kabla hii katiba ilikuwa inafanywa tu na watu wawili, the minister, the assistant minister na maybe the permanent secretary.
Naam.
Hao ni watu watatu. Saa hii hao wote wako na wameongezewa wengine watatu, ile kazi haijaongezeka. Kwa hivyo kutakuwa na a lot of idleness kwa hiyo serikali.
Okay.
Hatuwezi sema ati watakuwa productive.
Right.
So the work remains the same. You add the workforce, but the production haitabadilika.
Yes. Aha.
Kwa hivyo ukienda kwa wale ambao ni wana economics, wana uchumi, watakuambia vile tunafanya hapa ni kuongezea labor, lakini the production ita remain the same.
It remains the same.
The factors of production ziko the same.
Wow.
Kwa hivyo hatuwezi sema wanaweza kuargue waseme ati wakati huo walikuwa wengi wakafanya kazi. Haitakuwa hivyo because unaongezea watu lakini production ita remain the same.
Wow, okay.
Kwa hivyo ikiwa walikuwa wanafanya kazi ambayo inazalisha milioni 100 wakiwa wawili, sasa wako sita, ile kazi pia tu itazalisha ile milioni 100, lakini mishahara itaenda juu.
Okay. Shwari kabisa, tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi. Mtazamaji, unazidi kutazama kipindi cha Mwanga Uongozini. Niko na mhadhiri katika chuo kikuu cha Kabarak katika idara ya mawasiliano, vilevile mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa katika nchi yetu ya Kenya, Daktari Michael Ndonye, tukiangazia masuala ibuka katika nchi yetu ya Kenya, uteuzi wa makatibu wasimamizi katika wizara mbalimbali na vilevile swala nzima la maandamano ya upinzani. Tunarejea na mengi zaidi, usicheze mbali.